Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wananchi na wafanyabiashara, namshukuru Mungu leo siku yetu ya pili katika ziara ya siku 10 ya kutembelea jimbo kwa jimbo, na lengo sio lingine ni kumkabidhi mwenye duka lake biashara aliyotupa kuifanya kwa miaka 5, ili aone kama tumemletea faida, kama tumeleta hasara, na kama tumeleta hasara ndio kibarua chetu kinaota hivi. Kwa sababu watu wengi huwa hawaelewi, wanafikiri Chama cha Mapinduzi ni rangi ya kijani tu. Chama cha Mapinduzi ni zaidi ya rangi ya kijani. Na ndio maana ukimkuta mtumishi wa umma anaenda kinyume na Chama cha Mapinduzi, huyo hana tofauti na mhaini. Naomba muelewe vizuri. Huwezi kuwa kwenye familia yenye utaratibu na mfumo wa uendeshaji wa hiyo familia inayopanga ratiba ya chakula, muda wa kulala, muda wa kuoga, muda wa kuingia nyumbani, alafu kawepo pale wewe unapingana. Tafasiri yake ni kwamba wewe ni mhalifu kama wahalifu wengine. Kwa hiyo tunapokuja kwenye Chama cha Mapinduzi na mnapowaona wa viongozi wetu, mnawaona walio na serikali yao, na sisi jukumu tulilopewa ni kutafasiri kile wanachokitaka kwa wananchi wao, kwa sababu wao ndio huingia mkataba kati ya serikali, kati ya wananchi na chama, na wananchi wakisha afiki ndio wanaunda serikali kupitia chama kilichopewa ridhaa. Ndio maana Mheshimiwa mbunge Mtulia hapa amesema, kwa sababu yeye alikuwa upande wa upinzani, alikuwa anapata taabu, si kwa sababu alikuwa anakwamishwa na Chama cha Mapinduzi, la hasha, bali sera zake, itikadi yake, ilani yake inakinzana na ilani kuu mlioikubali wananchi, na hatimaye kufika kwenye hatua ya yeye kutokutekeleza kila ambacho wananchi walitaka. Wana Magomeni walitaka soko la kisasa, watoke kwenye matumizi ya vumbi, watoke kwenye kubanana, na hata bidhaa zinazotengenezwa au zinazouzwa ziweze kuuzika zikiwa katika ubora mzuri. Lakini kwenye ilani ya chama alichokuwa nacho hakukuwa na soko. Kwa hiyo tulipokuwa tukitaka kujenga soko, yeye ili atekeleze ilani ya chama chake ilikuwa lazima apinge. Kigogo pale tunajenga hospitali, kituo cha afya chenye ghorofa 4 ambacho nacho nakikabidhi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini Mtulia akiwa upinzani lazima apinge ghorofa 4 zisipatikane za kituo cha afya pale Kigogo. Vivyo hivyo Tandale tunajenga soko la kisasa tena lenye underground kama la Kariakoo, lakini ili ilani yake itekelezeke lazima lile soko lisijengwe. Na ndio maana mkiona bungeni wale wapinzani wanatoka, si kwamba wanatoka kwa sababu hawapendi na wabunge wa CCM, la hasha. Wanatoka kwa sababu kwenye ilani zao walizonazo haziruhusu yale ambayo nyinyi mnayataka. Na ndio maana hata tukipokea ndege hapa huwezi kuona wale wabunge wa vyama vya upinzani kama Chadema wameonekana, kwa sababu wao wasingetaka tuweze kuwa na ndege zetu. Sasa unaweza kuuliza swali, mbona huwa wanasema kipindi kile cha nyuma kwamba nchi hii hatuna hata ndege moja? Mbona huwa wanasema kwa nini sisi umeme wetu wa kusuasua? Mbona huwa wanasema huduma za afya ziko chini, sisi tukipata madaraka tutapata kujenga hospitali? Huwa wanasema ili kuwavuteni nyinyi muwapigie kula, lakini wakipata wana ilani tofauti na kile walichowaahidi. Jana tulifanya ziara katika wilaya Ya Kinondoni, lakini kwenye upande wa jimbo la Kawe huko nako kuna mambo ambayo serikali ya Dr. John Pombe Magufuli ya Chama cha Mapinduzi imeyafanya, lakini mengine imekwama kwa sababu hakuna ushirikiano wa sauti ya wananchi kupitia mbunge wao. Nimewapa mfano jana, kulikuwa na ujenzi wa barabara kubwa ya kutoka Masana kwenda Goba, Goba kwenda mpaka Mbezi Mwisho, na kutoka Mbezi Mwisho unaenda Malamba Mawili, unaenda Kifule, unaenda mpaka Kinyerezi, unatokea Banana. Barabara hiyo ina urefu wa takriban kilomita 32, inamfanya mtu kutoka Mbezi chini ana uwezo wa kwenda airport bila kupita Ubungo, bila kupita Tazara. Rais Magufuli akiwa waziri wa ujenzi aliasisi ule mradi na akaanza kujenga. Ndoto yake ya pili ilikuwa ni kuwajengea wananchi kutoka Bunju kwenda Mabwepande kwenda Kibamba. Ukifika Kibamba unaenda Mloganzila, unapita Kwembe, unatokezea Pugu. Barabara ile aliacha imeshatengenezewa detail design. Ndugu zetu wabunge wawili wanaopatiwa hiyo fursa kwa niaba ya wananchi wao wakahakikisha kwamba hiyo barabara haijengwi. Jana Wanabunju wanalia, Mabwepande wanalia, watu wa Kwembe wanalia. Nawaambia tatizo ni sauti mlioituma bungeni. Sasa mimi nawauliza siku moja hivi, mlimchagua Halima Mdee kwenda kule kumlinda Esther Bulaya asiolewe na mtu, au mlimchagua akapiganie kelele, akapige kelele kwa ajili ya maendeleo yenu? Ukiwauliza watu hapa, lini ulimuona Esther Bulaya amemsaidia Halima Mdee kutetea maendeleo ya Wanakawe? Lini umemsikia Halima Mdee anamsaidia Esther Bulaya kutetea maendeleo ya Wanabunda? Sasa mahusiano yao haya ni ya kitu gani kama sio umuhimu wa maendeleo kwa wananchi? Lini umewaona wametoka ukasikia mbunge wenu ametoka bungeni kwa sababu wananchi wamekosa barabara? Ndio maana Mtulia akasema huu puuzi, mimi siwezi kupinga maendeleo kwa sababu nimechaguliwa kwa ajili ya kuwapigania wananchi maendeleo. Mambo ya chama changu hayataweza kuleta maendeleo nikibaki na kikumbatia. Huyo akachomoka mapema, na alipotoka walisema amenunuliwa. Sasa kama ni Mtulia kununuliwa, kama watu wote wanaomuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli wananunuliwa, maana yake wananunuliwa na miradi mikubwa kama hili soko la Magomeni la ghorofa tatu. CCM oye! Hivyo ndivyo vitu vinavyowanunua, wanaona ni bora waunge mkono kwa sababu maendeleo yanaenda kuwagusa wananchi wao. Nimesema kwa kipana kidogo, lakini lengo langu ni moja tu. Tunakabidhi Chama cha Mapinduzi kazi waliotutuma tuifanye. Kigogo pale, viongozi wangu wa kamati ya siasa tunawakabidhi ghorofa 4 kituo cha afya, na bahati nzuri kamati ya siasa ya wilaya imeshafika. Mimi mwenyewe kama mkuu wa mkoa nimeshakitembelea mara nyingi, lakini kamati ya siasa ya mkoa najua imeshafika. Kwa hiyo kwa sababu ya miradi mingi aliyofanya Dr. Magufuli, ule mradi wa Kigogo tutauacha, tutakimbia tena kwenye mradi mwingine mkubwa wa ghorofa zaidi ya 5 ulioko pale Mwananyamala kwa ajili ya wodi ya kina mama mtoto inayojengwa kwa gharama kubwa chini ya usimamizi wa Dr. John Joseph Magufuli. Baada ya pale miradi iko mingi, soko la Tandale linaendelea kujengwa. Lakini nyinyi wenyewe mashahidi wana Magomeni, magorofa yenu mnayaona pale. Magufuli oye! Walisema oh, hayajengwi, ni siasa tu, lakini nimeona jinsi gani Dr. Magufuli rais wetu alivyosimama na kutembelea kota za Magomeni kuhakikisha alichokiahidi kwa wananchi kinatekelezwa. Na ikumbukwe ni maamuzi yake sio yaliyotokana na ilani, bali utashi wake wa kuwahudumia wananchi wa hali ya chini. Na mimi siku moja kwamba mnaweza kusema mzee, yakiisha haya Magomeni tutengeneze mpango wa kujenga kila wilaya angalau sehemu ya kutosha kaya 500 mpaka 1000 kwa watu wenye kipato cha chini.
Hasa wakina mama wajane wanaofukuzwa hata kwenye nyumba zao, wazee waliozeeka watoto wao wakatangulia mbele za haki, hawana sehemu ya kwenda, vijana yatima wanaotaabika. Dr. Magufuli akasema wazo hilo nimelipokea, na inshallah Mwenyezi Mungu akituwezesha mwaka 2025 tutahakikisha tunawabeba wanyonge kwa kuwa na makazi bora bila gharama yoyote. CCM oye! Kwa Magomeni ni moja ya mradi unaoendelea, lakini mnafahamu pia ukienda Mwananyamala, achilia mbali kwa hospitali ya wilaya ambayo imepanda hadhi kuwa hospitali ya rufaa, tunao miradi ya ujenzi wa barabara. Nyinyi ni mashahidi, hatuna haja ya kuwaelezea sana kwa sababu picha inaongea kuliko maneno. Ukienda hata Bwawani pale, mtaa wa Bwawani, utaona kwa Mheshimiwa Songoro pale diwani wetu na mwenyekiti wa madiwani mkoa wa Dar es Salaam, kata yake inapendeza, na nimepewa taarifa kwamba hata bei ya viwanja imepanda kwa sababu nyumba hazibaki kwenye maji tena. Mifumo imejengwa kuhakikisha wananchi wanakuwa salama. Siku moja nilimwona ndugu yangu Zitto Kabwe aliamua naye kufanya kazi kidogo ya uandishi wa habari. Unajua ukikosa ajira unaweza ukaona baka hata kazi za watu wengine. Nikamwona ameingia mtaa wa Mwananyamala kule, katafuta mtaa mmoja hivi, ndio hali ninavyoiona, anaonyesha maji, anaonyesha mafuriko, hali mbaya Dar es Salaam, hakuna kinachofanyika. Sasa natumia fursa hii kumwalika Zitto Kabwe nizunguke naye kwenye hii ziara, nimuonyeshe Dr. John Pombe Magufuli alichokifanya kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Kwa Kabwe, najua wewe ni mbunge wa Kigoma, umetelekeza wananchi wako Kigoma, na sasa hivi unajifanya kuwa ni mbunge wa taifa. Sasa mimi ni kijana mwenzako, nakufahamu vizuri tu. Na mara kwanza Kabwe alikuwa ni mmoja wa vijana walikuwa wanavutia vijana wengi. Alikuwa upinzani, sisi tuko CCM, tukimwona tunaona kama ni kijana anajenga hoja. Kumbe unatakiwa tu usome na ujue taarifa zote, utagundua ni mwongo, mzandiki na mzushi. Ukiwa husomi, hufuatilii mambo, unasikiliza vijiweni, utamwona ni wa maana. Na ndio maana hawezi kuambia Watanzania wanaoishi Dar es Salaam. Kwanza nilijiuliza swali moja, wewe umechaguliwa Kigoma, Kigoma unakuja kuongelea Dar es Salaam, inakuhusu nini? Hivi Kigoma kweli kwenye jimbo lako shida zote zimeisha? Sasa umetoka Kigoma, umevuka mikoa yote hiyo mpaka Dar es Salaam. Kwa sababu gani? Anataka umaarufu kwenye mkoa wa Dar es Salaam, na vyombo vya habari vipo vimtangaze, na kwa sababu kuna mabalozi hapa aonekane ni mtu wa maana, wakati ni hopeless. Hopeless. Unajua tukibaki na watu waongo waongo, alafu tunawapa nafasi ya kuwasikiliza. Mtu mmoja akasema uongo ukisema sana hubadilika kuwa ukweli. Sasa leo chama changu naenda kukabidhi mradi unaojenga ndani ya jimbo hili
Kwenye ziara, kwenye ziara.
la Kinondoni kwa Mheshimiwa Mtulia, unaotoa maji kuanzia Ubungo
Ana huruma, tupatie mtu akusaidia.
na mandaki yaliyochimbwa chini. Mimi natembea na kunyosha mkono wangu juu, bado sijafikia, lakini yote yamefikiwa chini kuhakikisha kwamba maji yanatoka kwenye maeneo ya Ubungo, yanapita Sinza, yanakuja Bamaga, yanakuja Sayansi, yanaunganika, yanakuja kuchukua Mayfair, yanaenda moja kwa moja baharini Msasani. Nataka Zitto Kabwe aende akaone, alafu aite waandishi wake wa habari awaambie ya kwamba kuna kazi inafanyika. Kama hawezi kutembelea miradi akaiona, ni marufuku kuongelea mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa huu una wabunge hata kama wanamaliza muda wao, una madiwani hata kama wanamaliza muda wao, una viongozi wote akiwemo na mkuu wa mkoa. Kuja kujidai unaongea, sio kuona hapa mbunge wangu Mtulia ameenda kwenda kuongelea Kigoma. Kigoma hapa hamna maendeleo. Hajachaguliwa kuzurura, Sasa wako watu wa namna hiyo. Najua waandishi wa habari mnamfahamu, mfikisheni taarifa. Tunamwalika kwenye ziara ya mkoa wa Dar es Salaam, tumuonyeshe Dr. John Pombe Magufuli kafanya nini. Hata hili soko hajawahi kuiona. Alafu cha ajabu zaidi, hata ile flyover ya Mfugale sio wanapita kwenye ungo hawa watu. So inabidi uwe taira tu kwenda airport eti uone kama kuna flyover imejengwa. Sasa ajabu zaidi, akitokea Kigoma, haya amekuja na gari yake, haoni kinachofanyika pale Ubungo. Lakini kutwa maneno wako kwenye mitandao, wako kwenye Twitter. Na mimi nawaambia, mimi ndio mmoja wa vijana ambao ukinisema na furahi kuliko kukaa kimya. Yaani ukikaa kimya najiuliza leo nini kimetokea. Ukinisema najua kumbe leo ni siku kati ya siku zilizoumbwa duniani. Sasa huko Twitter bishaneni, tukaneni, fanyeni chochote kile, wala hata sielewi. Nachokielewa ni kwamba mkoa huu umejengwa na umejengeka. CCM oye! Kwa hiyo viongozi wangu wa chama, nimewalia muda wenu mwingi, lakini nitaka tu niwasaidie kidogo kwa hao watu ambao kazi yao kupinga pinga kila kitu. Wameshindwa kufanya kazi bungeni waliotumwa. Na mimi niombe tu wananchi wa Kigoma, wakati umefika wa kufanya maamuzi sahihi. Wakati umefika wa kufanya maamuzi sahihi. Nyinyi mnataka maendeleo. Jana niwaambia watu wa Kawe ya kwamba mbunge wao Mnyika kule Kibamba ndio sasa katibu mkuu wa nini wa chama. Lakini huyo Mnyika ndio atakuwa katibu mkuu wa kwanza wa Chadema kuharibikiwa kuliko makatibu wakuu wote waliowahi kuwa makatibu wakuu wa Chadema. Na wape salamu, kesho naanza ziara wilaya ya Ubungo, naanza na jimbo la Kibamba. Hana alichofanya. Na bahati mbaya, wakati tunapanga ziara hii kwenye hii jimbo la Kinondoni, wanachadema wale wanaokaa makao makuu ya Chadema pale Ufipani wameniomba niwasaidie kipindi hiki, wana mgogoro wa kulipa kodi, wanaweza kufukuzwa muda wowote ule. Wanasema ofisi yetu ya makao makuu ya Chadema tunadaiwa kodi, huu ni mwezi wa 6. Na kama Nabisha Mbowe na katibu mkuu watoe risiti ya malipo ya kodi ya miezi 6 tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu. Waonyesha Watanzania kwamba wamelipa hiyo kodi, mwenye pango anawadai miezi 6 hawajamlipa kodi. Eti wanasingizia corona. Sasa Mnyika, lipa kodi. Tangu chama hiki kianzishwe miaka karibia si mingapi, hakina ofisi. Na hata kodi na yenyewe mnashindwa kulipa. Lipeni kodi kwa mwenye nyumba yake. Na mimi namwambia tu mwenye nyumba asisite, kama Chadema hawataki kulipa kodi, awaandike notice kwa mujibu wa sheria. Miezi 3 watafute sehemu nyingine ya kupanga. Na wakimdhulumu, mamlaka za kisheria zipo. Alipoti, tutamsaidia apate haki yake. Hiyo ni haki yake. Alijenga jengo lile kwa mapenzi mema, amejinyima na familia yake, ana haki ya kulipwa kodi yake. Kwa hiyo Chadema, lipeni kodi ya pango la makao makuu yenu.